Kuna caption ndefu sana aliandika mwanamama Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa dakika kadhaa, lakini baadaye akaifuta. Lakini kama kawaida wambea tayari walikuwa wameshainyaka na ilikuwa imetulizwa. Si unajua tena watu hawachelewi. Kwa hiyo alifuta, lakini mzigo ulikuwepo. Sasa bwana aliandika maneno mengi sana, nitakusomea hapa, lakini pia baadaye pia alikuja kuhojiwa na moja ya vyombo vya habari na akatoa maelezo kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika huyu wa kuitwa Faiza Ally. Wacha nikusomee maneno ambayo alikuwa ameandika. Aliandika kwamba leo kwa mara ya kwanza nimejuta kuzaa na Joseph Mbilinyi. Hawa ndio wale wa baba, kuna time unatamani usikie wamekufa. Yaani watoto wetu wapumzishe nafsi zao. Yaani watoto wetu wapumzishe nafsi zao. Mwanangu asubuhi hii anaenda shule, analia na kuna mtihani. This is not first time, is more than 3 times. Mwanangu amemkumbuka baba yake. Nimeshamwambia so many times, msahau huyu baba, hana mpango na wewe wala hajali hisia zako, lakini mtoto kila muda ukipita anamkumbuka tena. Kuna wakati namuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini umenipa janaume lina roho mbaya kiasi hiki? Mwanaume asiyekuwa na akili wala huruma juu ya kizazi chake. Janaume linakuwa sugu for no good reason. Yaani wahmi, sura mbaya, roho mbaya, tabia mbaya. Why? Oh dear Lord, I hate to say this, lakini honest najuta. Anaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Natamani nibadilishe nyakati, ni bora ningezaa na hata neno sio zuri limetumika hapa, mwenye utu, lakini sio hilo limsela miaka 8 na zaidi linakomaa, halijui kutunza mwanaye. Haya ya kutunza tulishakubali, yalishindikana. Basi muonage tu, behave kama baba, at least mara unaingia mara unatoka, hueleweki. What kind of father you? I wonder, kwa nini umemtupa mwanao wa kwanza wa kiume? Umezoea kutelekeza watoto, ungekuwa mwanamke ungekuwa wale. Lakini hapa pia halijatumika neno zuri, wanaowachaga watoto hovyo, halafu unakaa kwenye jukwaa eti mwanasiasa. Mwanasiasa njaa tu. Ungekuwa kiongozi bora, uongozi ungeanza kuanza kwenye familia yako, na inshallah hupati lolote kwenye siasa. Sahau, labda uwe shabiki mandazi au chawa wa wanasiasa. Kama unanikomesha mimi juu ya mtoto, sikomi mimi. Anayekoma ni mwanao unayemhukumu bila hatia, na siti huruma na sikuombi, ni wajibu wako. Kama unasubiri siku niombe msamaha kwa lolote, unasubiri embe chini ya mnazi. Kuona mtoto kutunza ni wajibu na sio ombi. Waswahili mzoee kunyenyekewa bila sababu za msingi. Una waste time yako ya kuwa baba kwa mwanao, muda haukusubiri. Time is now, wake up, ameandika Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baadaye alipofanyia mahojiano kaulizwa, vipi bwana, mbona uliandika ujumbe mzito wenye maneno makali kiasi hicho? Alisema kwa kweli alijisikia vibaya kuona mtoto wake ambaye amezaa na mwanaume mwingine ambaye ni mdogo wake na huyo binti, yeye aliletewa zawadi na baba yake, umeona, alafu yeye hajaletewa. Kwa hiyo akawa amepata uchungu, kwa nini mimi sijapata zawadi, baba yangu yuko wapi na nini? So kile kitendo kilimkasirisha sana sana Faiza Ally kuona mwanae yeye hajaletewa zawadi na huyo baba wa kambo ambaye ni baba wa mtoto mwingine. Kwa hiyo ilimuumiza, alafu akaona Sugu ambaye ni baba wa mtoto yeye haleti chochote, hafanyi chochote kwa mtoto, anaumia. Umeona, akasema sawa, anaweza kawa analipa ada, lakini kuna matumizi mengine, ada ni sehemu ndogo sana, na anatumia kitetezi tu ili hata siku akipelekana mahakamani aweze kujitetea kwamba huwa analipa ada, lakini hakuna lolote analolifanya kama baba, amesema Faiza Ally. Sugu kama kawaida yake ametulia tu, hana neno, ameamua kupotezea kabisa. E bwana, hatari na nusu. Subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa kwa story nyingi zaidi.